Hello Watanzania, acheni kukuna fangasi na kula maganda ya kamasi mkiwa mmejifungia ndani majumbani kwenu. Mimi Afande Msomi. Sasa basi, ninachowaomba, kama chama tawala atakukuta upo umekaa nyumbani, mtu anakuja kujinadi kwenye mwezi wa 10 tarehe 25, ambao wanaisema tarehe 25 ama 26. Akija tarehe 25, 24 atakuja kwa staili yake, atakuletea zawadi. Akija na hela, wewe pokea. Ukishapokea weka mfukoni, ila wewe subiria kesho, siku ya fainali. Kesho utakapoenda kwenye chumba cha kupigia kura, nenda kachague unayemtaka. Alafu pia sisi Watanzania tusitake kuendeshwa na mtu mmoja. Yaani mawazo ya mtu mmoja aendeshe watu milioni 60. Unaona? Alafu na tusitake kuletewa kiongozi ambaye wanamtaka wao. Inatakiwa sisi wenyewe kiongozi tunayemtaka ndo tumchague. Yaani mtu sio kwamba yani wamekaa kikundi cha watu wakateua wao kama wanafamilia kwamba wewe ni kiongozi hapa. Mithili kama kwenye familia mtoto wa kwanza kuzaliwa akiwa hayupo baba ndo anamiliki familia. Sasa hiyo hapana. Na tusitake kuongozwa, yani nchi iongozwe kifalme, ya kwamba anakufa mfalme, akishakufa alafu analisi mtoto na analisi mtoto. Hiyo hapana. Utawala wa nchi ni wa kila mmoja. Leo anatawala Mkuria, Mmasai, mtu wa Mbeya, Mnyakyusa, Mndari, Mgogo, yoyote yule, yani anatawala nchi. Tusitake kutawaliwa kwa staili hiyo. Kwanza huyu mtu alotushikilia sio mtu wetu, na tusitake kuongozwa na mwanamke kwanza. Mimi nipo. Kitu ambacho anakiongea Polepole ni sahihi, na kama aliwahi kufanya maovu kipindi cha nyuma, basi ni mtu ambaye ametubu. Kwa hiyo maovu ameyaona bado yanaendelea, kwa hiyo hayataki kubadilika na hayatoki. Kwa hiyo na yeye ameamua kujivua. Ni sawa na mtu aliyefanya ujambazi miaka yote, anaamua sasa kuacha, kusalimu na kuomba msamaha, Bwana, kwa maovu niliyoyafanya naombeni mnisamehe. Anatubu na yeye sasa Polepole ndo anatubu kwa staili hiyo. Kwa hiyo kama Polepole anatubu, basi apokelewe kwa mawazo yake, na basi kama bila hivyo, pokea mawazo yake, usimpokee yeye. Acha kumpokea yeye, ila mawazo yake pokea. Ni sawa na mchungaji anakuhubiria neno la Mungu, pokea neno lake, usipokee matendo yake. Kwa hiyo fanya hivyo. Hii nchi inaliwa na watu wachache sana ambao wanatunyonya, lakini watu wengi tunaathirika, tunakosa mahitaji muhimu. Mtu watoto wake hawako hapa, wanasomea mbele, alafu elimu yetu hapa duni. Unaona, mtu mwenye elimu mbovu mbovu amefojifoji elimu yake, amechukua nafasi, amekuwa mwalimu, mwalimu mkuu, mwalimu mkuu msaidizi, afisa elimu, elimu yake ya kufoji, lakini watoto wao wameenda kuchukua elimu bora huko nje. Kwa nini wasiwaache hapa hapa? Sasa nawaombeni Watanzania wenzangu, hiyo hali hitimisho na siku ya fainali ni tarehe 26. Tumchukue tunayemtaka, si watuletee wao wanaomtaka. Unaona? Yaani taka yao iwe takataka kwetu na taka yetu iwe taka kwao. Unaona? Nawaombeni Watanzania, nawaombeni sana. Unaona? Nawaombeni sana. Yaani tuwe kama nini, kama nani, kama Polepole anachokisema hivi, haikatai CCM. Unaona? Haikatai CCM bali na wala pia. Oya Musa, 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 wewe Musa, rudisha mlango. Nipo hapa. Fungishe mlango, rudishe. Unaona? Haikatai CCM bali anakataa uongozi uliopo, uongozi hafifu, na pia hawezi kuhama CCM. Anachokushauri tu na wewe usiikatae, bali ikatae kwenye siku ya kula. Ikatae.
CCM. Sasa ni wewe sasa utaikataa kwa staili gani? Utakataa kula baadhi ya watu ambao usiowataka, unayemtaka muweke. Lakini kwa rahisi tolaki hamhelo bayanda banamhala n'abagikuru n'abanike n'abanya lekanagi na rais watu na huyu solagiro mlemo nulu yalize mpambanaji wakwe. Hata tukilinganishwa kulinganishwa yeye na mti ama yeye na mkoti, chagua mkoti, atapatikana tu wa kuvaa huo mkoti, ili mradi ametuondokea tu. Maana kwa sababu sasa hivi kama tutamchagua, manake kuna miaka 5 mbele ya kuteseka, miaka 5 tena ya kuteseka, na pale pale maana atajua moja kwa moja kwamba kwa huu muhula ambao ninaenda kutumikiwa miaka hii 5, atawanyonya vilivyo, kwa sababu hamuwezi kumuondoa, na atawanyonya sasa akiwa anategemea kwamba hii ni muhula wa mwisho naenda kutoka. Kwa hiyo atagusa kila palipokuwa panahitajika, alipokuwa amepaacha atagusa. Sasa achaneni naye. Na pia ninawaombeni, sio kila rais anayekuja ama kiongozi anayekuja rais kwamba atawale miaka 5 halafu na mwingine anakuja kivyovyote vile. Hapana. Yaani ni 5 tu kama mbunge. Ikimaliza miaka 5 ikiisha ya kwake, aanze upya. Hakuna cha kwamba katiba inaruhusu hivi muhula mwingine mpaka atimize miaka 10. Hiyo hapana. Akimaliza miaka 5 tu aondoke, tulete mwingine, aondoke. Maana wasomi wapo wengi. Tuchukue na maono ya vijana wenye umri wa miaka 30 na kitu, 40 na kitu. Maana vijana wana maono mengi, wana maono mapya. Chukua, tufanyeni hivyo. Tusitake kulazimisha kwamba eti muhula wa kwanza na mpaka na wa pili ni lazima. Hakuna, ni miaka 5 tu mchakato aondoke. 5 tu mchakato aondoke. Fanyeni hivyo. Tukifanya hivyo tutaona nchi inaenda. Maana kwa sababu kila mmoja atakuwa na wasiwasi wa kwamba nikitumikia miaka 5 hii, maanake na kuna miaka 5 nyingine ya mchuano wa maana. Unaona? Nikiharibu hapa kama nataka kuendelea, nikiharibu hapa, kwa hiyo miaka ijayo ile nyingine sitoweza kuchaguliwa. Kwa hiyo bora nipambane hapa na ile mingine inayokuja nitafanya. Unaona? Ili wanifurahie. Kwa hiyo na ile atakayokuja kwa kutetea chama chake sasa, na muhula mwingine wa mwisho unaofuata afanye tu kwa umakini, akiwa hana maana ya kwamba naenda kufunga mihula yangu. Na waombeni wa Tanzania, yani mtu mmoja kwanza, huyo mnamkuwa mnamtaja mnasema sijui Kikwete, Kikwete. Kikwete ni nani? Mara mnasema Kikwete, nchi inaendeshwa na Kikwete. Mbona Kikwete mimi ni nani, uongozi wake, utawala wake najua ulishaisha 2015. Tusitake kuanza na kuongozwa na mtu ambaye shaacha nafasi yake. Maanake sasa hivi hamna nafasi ambayo anaweza akaigombea. Kwa nafasi alionayo sasa hivi ni mstaafu. Maana hamna nafasi asoigusa, hawezi kurudi tena kuja kugombea ubunge, hawezi kurudi kuja kugombea urais. Kwa hiyo amwachie huyo aliyopo, na aliyopo hatumtaki. Afande msomi,